League, kwa sababu ndio ilikuwa ndio malengo yetu kufuzu Champions League. Kwa hiyo namshukuru Mungu tumefuzu.
Mkimbizano ulikuwa mkubwa kati ya wewe na Aziz Ki katika kuwania kiatu na imekuwa ni ngumu. Wewe hii kwako unaizungumziaje?
Hapo awali mimi nilisema kwamba sishindani kupambania kiatu. Mimi nilikuwa napambania klabu yangu ili kufikia malengo. Kwa hiyo cha msingi namshukuru Mungu tumefikia malengo ambayo tuliyotarajia. Hivyo
Pengine umekuwa ni msimu wa namna gani kwa upande wako pamoja na timu ya Azam FC kwa ujumla?
umekuwa msimu mzuri kwetu, hata kama hatujatoa ubingwa, lakini msimu mzuri kwetu. Muhimu zaidi malengo yetu ilikuwa Champions League na kupata nafasi ya pili. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumetimiza jambo hilo.
Kabla ya game hii pengine mwalimu, mlizungumza nini mlikuwa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo ama kabla ya game mlizungumza nini kuelekea kwenye mchezo huu kuhakikisha kwamba mnaibuka na ushindi utakaowezesha Champions League?
Mwalimu alituambia kwamba mchezo huu fainali kwetu, kwa sababu ni mchezo wa mwisho wa ligi, ni fainali kwetu. Kwa hiyo tukipoteza ni sasa tumepoteza kwenda Champions League. Kwa hiyo muhimu sana tupambane ili kupata matokeo katika mchezo huu League, kwa sababu ndio ilikuwa ndio malengo yetu kufuzu Champions League. Kwa hiyo namshukuru Mungu tumefuzu.
Mkimbizano ulikuwa mkubwa kati ya wewe na Aziz Ki katika kuwania kiatu na imekuwa ni ngumu. Wewe hii kwako unaizungumziaje?
Hapo awali mimi nilisema kwamba sishindani kupambania kiatu. Mimi nilikuwa napambania klabu yangu ili kufikia malengo. Kwa hiyo cha msingi namshukuru Mungu tumefikia malengo ambayo tuliyotarajia. Hivyo
Pengine umekuwa ni msimu wa namna gani kwa upande wako pamoja na timu ya Azam FC kwa ujumla?
umekuwa msimu mzuri kwetu, hata kama hatujatoa ubingwa, lakini msimu mzuri kwetu. Muhimu zaidi malengo yetu ilikuwa Champions League na kupata nafasi ya pili. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumetimiza jambo hilo.
Kabla ya game hii pengine mwalimu, mlizungumza nini mlikuwa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo ama kabla ya game mlizungumza nini kuelekea kwenye mchezo huu kuhakikisha kwamba mnaibuka na ushindi utakaowezesha Champions League?
Mwalimu alituambia kwamba mchezo huu fainali kwetu, kwa sababu ni mchezo wa mwisho wa ligi, ni fainali kwetu. Kwa hiyo tukipoteza ni sasa tumepoteza kwenda Champions League. Kwa hiyo muhimu sana tupambane ili kupata matokeo katika mchezo huu.